Nikukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kukusudia, hasa kumkusudia mtu fulani, kwa ajili ya kuleta amani katika maisha yako, kwa ajili ya kufanya upendwe, ukubarike na kila mtu. Sasa leo nitafundisha juu ya matumizi ya chumvi ya mawe kwa mtu maalum, mtu uliyemkusudia. Mtu maalum anaweza kawa ni mke wako, anaweza kawa ni mme wako, anaweza kawa ni bosi wako, yani anaweza kawa ni mtoto wako, ama ni mtu ambaye unataka atimize jambo lako. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo. Amini katika dini yako yoyote. Uwe ni Mkristo, amini katika dini yako, uwe ni Muislamu, uwe Muhindi, kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, usivunje sheria ya nguvu za asili. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kumkusudia mtu fulani. Mtu fulani, labda kwa mfano, chumvi ya mawe ni nzuri sana katika kuleta amani, iwe ofisini, iwe katika ndoa, iwe nyumbani. Ukiona nyumba ina vurugu sana, tumia chumvi ya mawe kunyunyiza, kuzungushia nyumba ile. Ukiona familia haina amani, mke hana amani, mme hana amani, tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kutakasa hilo eneo. Wakati mwingine inaweza kuwa ni mapandikizi tu yamepandwa pale ili mgombane, familia isambaratike, ili ufukuzwe kazi, ili chochote kibaya kitokee katika maisha yako. Ukienda katika nchi ya Japani, chumvi ya mawe inaheshimika sana, na wakati mwingine huwa wana baadhi ya sehemu wanaweka katika mabarabara ili kuondoa mikosi ya ajali za magari, ajali mbaya, wanatumia chumvi ya mawe. Sasa leo utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii. Ukishakuwa na karatasi nyeupe kama hii, sasa andika jina la mtu unayekusudia akufurahie, yani uwe naye na amani, akufurahie ama akusaidie kazi, ama mke wako, yani kuna ugomvi gomvi, labda mke wako, familia unaona haieleweki. Sasa au bosi wako ofisini unaona haieleweki, anakuchukia bila sababu. Kumbuka katika vipindi vya nyuma nimeshafundisha jinsi ya kuoga kwa chumvi ya mawe angalau mara moja kwa wiki, fanya kila Jumatatu kwa ajili ya kuondoa mikosi katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukatumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kuleta amani. Kwa mfano, labda unataka mume wako akuelewe, au mke wako akuelewe, au bosi wako akuelewe, ama mtoto wako, ama mtu yoyote, ama kiongozi fulani unataka akuelewe na akusaidie, yaani akikuona afurahie kukusaidia. Utatakiwa uchukue sorry, utachukua karatasi nyeupe kama hii. Ukishachukua karatasi nyeupe kama hii, utaandika jina la mtu uliyemkusudia. Utaandika, kwa mfano mimi hapa nimeandika Marco Stefano kwa kutumia marker pen. Marco Stefano. Halafu ukishaandika utachukua chumvi ya mawe kiasi, utaweka kwenye bakuli, halafu utachukua chumvi ya mawe, halafu utaweka hili jina ndani ya hii bakuli hii nimeweka. Hakikisha chumvi ya mawe ikae juu ya hii karatasi, lakini isifunike jina. Unaona? Mtu ambaye umemkusudia, unataka labda amani ama unataka akusaidie kitu fulani, halafu utamshukuru Mwenyezi Mungu. Utaambia Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya huyu mtu, ninafanya hivi kwa upendo mkubwa. Mwenyezi Mungu, naomba mtu huyu kama unataka akupende, iwepo amani, akukumbuke, akutafute. Lakini kumbuka chumvi ya mawe ina nguvu sana za kiroho, atakupenda sana. Ama labda ni bosi wako, unataka akusaidie kitu fulani, ama anakuchukia tu, zile chuki ziishe, andika jina lake, weka ndani ya chumvi ya mawe. Ama kiongozi fulani mkubwa unataka akusaidie, chukua jina lake, weka ndani ya chumvi ya mawe. Na ukishamaliza kufanya namna hii, umeshasali sasa, umemuomba Mwenyezi Mungu, tumia hata dakika 10 peke yako chumbani na uwe na amani. Na kumbuka mikono yako lazima iwe misafi, uwe umenawa. Kama umetoka labda kushiriki tendo la ndoa ama nini, hakikisha unakuwa umeoga. Ukishamaliza kusali, mshukuru Mungu, shukuru na universe, halafu subiria siku 3 zipite, anza kufuatilia sasa kusudi lako ambalo ulikuwa umekusudia kwa huyu mtu akusaidie. Kama ni mpenzi au kama ni mke au kama ni mume, hata kama utamfuata, kutakuwa na amani sana. Na Kumbuka, ukifanya hivi kwa mpenzi atakupenda sana, lakini akikupenda sana usijaribu kumfanyia kitu chochote kibaya, kwa sababu akifanyia kitu chochote kibaya, kumbuka chumvi ina nguvu sana za kiroho. Ile inaweza ikageuza ule upendo ukawa ni chuki mara saba zaidi. Yaani atakuchukia zaidi. Ukimfanyia kitu kibaya, yeye atakuchukia mara saba. Kwa mtu yote uliyemkusudia, usimfanyie kitu chochote kibaya. Kwa hiyo kusudia kwa mambo mema, kwamba akusaidie kazi ama akupende sana ama ni mpenzi wako arudi. Kwa hiyo tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kufanikisha kusudio lako ambalo umekusudia. Hii ndiyo nguvu ya kutumia chumvi ya mawe. Kwa chumvi ya mawe ni baraka kubwa sana, inavuta upendo, inaleta maelewano, inaleta amani, inaondoa mikosi mikosi na baraka katika mwili ukiogea katika maji. Kwa hiyo tumia zaidi chumvi ya mawe kwa ajili ya kuleta amani na furaha katika maisha yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani universe. Sheria ya nguvu za asili, pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, typhoid sugu, amiba sugu. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Chango, maumivu makali wakati wa hedhi. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee ambao wameziba mkojo, awe na uwezo wa kula chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha shinikizo la juu la damu, yani pressure. Pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, ugonjwa wa kisukari, sukari ikiwa juu sana tunaishusha inakaa kawaida. Na kama tayari pressure imeshaleta madhara, labda imeleta stroke ama yani umeparalyze ama imeleta kiharusi, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, una shida ya meno, uking'oa jino hili linalofuata inauma tena, uking'oa jino hili linalofuata inauma tena. Tunakutibu meno kwa muda wa wiki 1 na hautang'oa jino tena. Kunakuwa na fizi zenye fangasi, meno yaliyoregea, fizi, fangasi mbalimbali katika kinywa, magonjwa ya kinywa na meno na koo. Tutatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1 tu. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua sugu utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1, kikohozi sugu utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2, na asthma, pumu utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili kwa mtu ambaye ana matatizo hayo. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na mahusiano kama nilivyoelezea hapo nilivyokuwa naelezea chumvi ya mawe, tunazo. Ukiona mpenzi wako anakusumbua sumbua eleweki, basi wakati mwingine anaweza kama amefanyiwa tu madawa sehemu nyingine nyingine ili asitulie kwako. Tunazo dawa nzuri sana kwa ajili ya limbwata. Limbwata, mpenzi wako atatulia, au mtu yote uliyemkusudia atatulia na hata kusumbua tena. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wale wenye matatizo ya kiroho, basi huwa tunasoma dua za novena. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic kwa watu ambao wanaumia nafsi na roho. Watu wenye matatizo, maisha hayasongi, ulikuwa na biashara hazieleweki, familia yako imevurugika, watoto wako hawaeleweki, una kesi, mikosi, balaa likitoka hili inaingia hili, una kampuni mbalimbali, wewe ni mwanasiasa, unaona mambo hayasongi, basi nipigie simu nitakusomea dua ya novena. Dua ya novena ni kimbilio kwa matatizo yote ya kiroho. Na tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Nawapenda sana. Kwa heri.